Katika kipindi cha Hot Seat. Kipindi cha Hot Seat ni kipindi ambacho kinajadili masuala ambayo ni moto katika jamii, masuala ambayo yanagusa mioyo ya wananchi wa Tanzania, na tofauti na vipindi vingine, kipindi cha Hot Seat kinajadili moja kwa moja bila ya kuzunguka zunguka katika jinsi ya kujadili tatizo lenyewe, na lengo letu tupate tija. Na mgeni wetu wa leo mmemfahamu siku nyingi sana, miaka mingi yuko ndani ya siasa, lakini unamfahamu zaidi kwa jinsi alivyo na maneno makali katika mazungumzo yake na pamoja na utendaji wake. Karibu sana Augustino Mlima.
Asante sana kwa kweli.
Hot Seat nauliza, kwa nini kila mara, kila ikitokea tu kipindi cha uchaguzi wewe ndio unajaribu kugombea kugombea? Kwa nini usiridhike tu na hali halisi?
Kwa kweli mpenzi mtangazaji, katika nchi nagombea kila mara kwa sababu najua Watanzania wananipenda, najua kabisa kwamba Watanzania wananikubali, lakini tatizo ya nchi kwa kweli wanachakachua kula. Kuna mwaka fulani niliwahi kushinda kabisa. Alafu cha kusikitisha zaidi hawakunitangaza. Mbaya zaidi tena, kuna mwaka mwingine nilipata kula moja. Ina maana kwamba hata mke wangu hakunipigia kula.
Tuje kwenye tatizo sasa hivi. Kuna matatizo kede kede. 88% ya maji ya Dar es Salaam yanapotea. Zaidi ya nusu ya maji ya Dar es Salaam yanapotea kwenye miundombinu ya zamani na kadhalika, wengine wanaiba. Wewe ungefanyaje?
Katika nchi nakwambia kabisa mpenzi mtazamaji, katika nchi nikipewa ile nafasi mimi na kuhakikishia kabisa katika nchi hamna maji yatakayopotea. Unajua watu hawatumii akili. Wewe mtu unatoa maji rufu wakati bahari imekaa hapo. Waongee na mimi. Na kweli kabisa nawaambia, wakiniweka mimi pale na hakikisha ile naleta mitambo mizuri, tunageuza ile bahari yanakuwa maji ya kunywa. Na kwambia kila mtu atakunywa na kila nyumba katika nchi kutakuwa na bomba. Angalia nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu kila chumba, kila mtoto wangu anaoga katika bafu lake na maji yanatoka juu kuja chini. Ngoja kwanza nikuulize swali. Wewe uko karibu na rais?
Rais mwenyewe huwa napishana naye kwenye msafara.
Ndio huyo huyo. Sasa basi kama unapishana naye katika msafara, msimamishe siku moja, mwambie hivi, ile nafasi anipe Mlima. Akinipa mimi Mlima, siku saba tu nawapeni katika nchi, nahakikishia kila nyumba kutakuwa na bomba. Mpaka nyumbani kwako nakuwekea maji.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mlima, unashauri nini wa Tanzania? Tufanye vipi?
Nataka niwashauri wananchi wa nchi wapiganie haki yao, kwamba wahakikishe kabisa kwamba Mheshimiwa Augustino Mlima narudi madarakani. Mpenzi mtangazaji, tunataka mabadiliko. Watanzania wanataka mabadiliko. Tunataka mabadiliko wa Tanzania. Mabadiliko mnaleta nyinyi wenyewe kwa mimi kuhakikisha narudi madarakani.
Sina hata la kuongezea Mheshimiwa Augustino Mlima, kwa sababu umeongea yote mwenyewe na nahisi kwamba ningekuachia nafasi zaidi ungemaliza mwenyewe kipindi. Lakini kama ilivyo ada katika kipindi cha Hot Seat, lazima mgeni kabla hajaondoka basi tupate nafasi naye ya kupata burudani ya kipekee kutoka kwao. Na uhakika kwamba hata kwenu kama hamjui kucheza vile.
Nani kakwambia? Katika nchi Watanzania wananipenda katika kila kitu. Sasa ngoja uone. DJ, twende mambo.
Ni namna gani? Ni jinsi gani tutawini maishani mpaka siku tunasema buriani. Ni namna gani? Ni jinsi gani tutawini maishani mpaka siku tunasema buriani. Ni namna gani? Ni jinsi gani tutawini maishani mpaka siku tunasema buriani. Ni namna gani? Ni jinsi gani?